Pale ameweka, amelete mpaka gari ya moshi. Jana amelete meli. Pale kila barabara nawekwa murram. Pale pesa inapeanwa kila mtu 10,000. Sasa tunauliza Wakenya wengine, kwani hii Ruto anabeba nyinyi ufala namna gani? Wewe bwana Havi. Akienda hapo Western anapatia Waluhya 200. Akija Mlimani anapeana 1000. Sasa pale ndege karibu zinagongana kwa hewa. Mpaka tunauliza IG atafute base commander awekwe huko kwa hewani to manage traffic. Mandege pale nazunguka Ol Kalou, hatujaona kitu kama hiyo tangu dunia iumbwe. Magari maprado ni zaidi ya 1000. Pale malodging mpaka bei imepandishwa. Kwa sababu sasa manyumba ni kidogo. Mpaka manyumba ya watu imekuwa converted into lodgings. Sasa watu wanahama, wanaenda kwa nyanya yao, nyumba wanakodisha watu ya Kasongo. The economy of Ol Kalou has really grown. Pale mtu mwingine alikuwa na butchery, alikuwa anachinja ng'ombe 3 kwa wiki. Ameniambia kila siku anachinja ng'ombe 2. Anachinja ng'ombe 14. Wanaume wa kule nyama wale wamekuja kusaidia Ruto. Pombe pale inaletwa na matrela. Mpaka whisky na nini. Wale wasichana wale wako tabia mbaya kutafuta vile wanajisaidia, sasa wameenda pale. Si unajua vile nakuaga wakati ya chai. Pale unajua kuna hii wasichana wetu ambaye wanahangaika tu hapa na pale. Wakati iko tea bonus wanahamia huko. So hii wasichana yote ya Nairobi wamehamia wapi? Sasa hiyo Ol Kalou sijui tutakaa namna gani. Mpaka wale constituency jirani ya Oljororok, ya Kipipiri, ya Laikipia West wanasema Mwenyezi Mungu si pia utusaidie uchukue mjumbe wetu ndio Ruto alete pesa wapi? Hapa kwetu. Hii pesa yote ni ile ameiba. Ya Kenyatta National Hospital amemwaga Ol Kalou. Ya SHA amemwaga Ol Kalou. Ya kwamba watu jirani wanaomba mheshimiwa yao akufe, kuwe na uchaguzi ndio pia wapate pe. That is how low our politics have sunk. Lakini I want to assure you, mimi nimeongea na hiyo watu ya Ol Kalou. Na mimi hata bado enda huko Methu, ile kijana yangu amenyorosha hii Kasongo. Na si alimwambia Methu put Kasongo on notice. Siku alikuja kwa mazishi akamwambia Kasongo, wewe mimi nakuheshimu, lakini mimi nilimwambia Methu, hii soprano ung'ang'ane na soprano, hapana kilo yangu. Hiyo ni mtu ya kung'ang'ana na Methu. Mimi hata bado enda Ol Kalou, mimi niko hapa. Lakini Methu amenyorosha, inaenda sawa sawa.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.